Welcome. This is the day that the Lord has made, and it's a blessing to share the word of God with you once again.
Karibuni. Hii ni siku njema aliyoifanya Bwana tunapoenda kuhubiri Injili ya Yesu Kristo saa hii.
And today we've got a wonderful message of good news for you.
Leo tuna habari njema kwako.
Today we're going to be talking about the gospel.
Leo tunaenda kuhubiri kwa habari ya Injili.
The gospel of grace.
Injili ya neema.
The first point we want to make is that the gospel is good news.
Cha mwanzo kabisa kuweka tunasema kwamba Injili ni habari njema.
It's something that is proclaimed. It's an announcement of a victory.
Ni tamko la ushindi.
Jesus Christ has already defeated sin, defeated death, defeated the devil.
Yesu Kristo alishinda kifo, mauti na alimshinda shetani.
So the gospel is an announcement of Jesus' victory.
Injili ni tangazo la kwamba Yesu Kristo ni mshindi.
Let's see what the angel of the Lord announced to the shepherds when they were grazing their flocks.
Twende tukaone malaika wa Mungu alitamka nini kwa wale mamajusi waliokuwa wanachunga mifugo.
In Luke chapter 2, verse 10 to 11.
Katika Luka 2 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 11.
Reading from verse 10, and the angel said to them, "Fear not, for behold, I bring you good news of great joy that will be for all the people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord."
Malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
So we want to emphasize the last part of verse 11, a Savior who is Christ the Lord.
Kwa hiyo Mwokozi ni Yesu Kristo Bwana.
Lord is referring to King.
Anapoongelea Bwana anamaanisha ni mfalme.
In the Old Testament there were many prophecies about Christ.
Katika Agano la Kale kulikuwa na unabii mwingi kwa habari ya Kristo.
The Christ, it was spoken of him, he would be a type of king like David and in the line of David.
Ilimuongelea Yesu kama mfalme kama alivyokuwa Daudi.
So when it says a son of God, it's one of its uses, it refers to a type of king like David.
Anaposema mwana wa Mungu anaonyesha kwamba alikuwa ni mfalme wa Bwana.
So Jesus is announced here as and in certain places as a son of David.
Tunaona katika maandiko sehemu mbalimbali Yesu alikuwa anaongelewa kama mfalme mwana wa Daudi.
It was announced he would be born in the city of David.
Na ilitangazwa kwamba atazaliwa katika mji wa Daudi.
Let's read now in Romans chapter 1 verse 1 to 4.
Tutaenda kusoma katika Warumi wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4.
In verse 1, Paul is writing, he says, Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle, set apart for the gospel of God, which he promised beforehand through his prophets in the Holy Scriptures concerning his Son, who was descended from David, according to the flesh, and was declared to be the Son of God in power, according to the Spirit of holiness, by his resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
So the people of Israel were waiting for a Messiah.
Watu wa Israeli wenyewe walikuwa wanamsubiria Masia,
The Messiah would be a son of David.
wakijua kwamba Masia atakuwa ni mwana wa Daudi.
So Messiah means anointed one.
Masia inamaanisha kwamba ni aliyepakwa mafuta.
And the word Messiah translated into Greek is Christos.
Kwa hiyo kwa Kigiriki inamaanisha ni Kristo.
So this Messiah, Jesus Christ, would become a savior.
Huyu Masia ambaye ni Yesu Kristo atakuwa ni Mwokozi.
So Jesus, the Messiah, or Jesus, the anointed one, would become a savior of the people.
Yesu Masia aliyepakwa mafuta atakuja kuwa ni Mwokozi wa watu.
In this scripture in Romans, we see that Jesus was descended from David according to the flesh, but he was declared to be the Son of God according to the Spirit by his resurrection from the dead.
Tunamuona Yesu alitamkwa kwamba ni ukoo wa Daudi na alikuwa amepakwa mafuta na imeongelewa kwamba atakuja, atakufa na atafufuka.
So the good news, part of the good news is that Jesus is a savior and he is also a king.
Yesu ni Mwokozi na ni mfalme.
And if we read in Mark chapter 1, verse 14 to 15,
Tutaenda kuangalia andiko katika Marko 1 mstari wa 14 na ule wa 15.
we see Jesus saying that the kingdom of God is at hand.
Tunaona Yesu akisema kwamba ufalme wa Mungu umewadia.
So reading from verse 14, Mark 1 verse 14, says, Now after John was arrested, Jesus came into Galilee, proclaiming the gospel of God and saying, The time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel.
Mstari wa 14 anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
So Jesus was saying the kingdom of God has come
Yesu alikuwa anasema ufalme wa Mungu umewadia,
because Jesus was the king. He was bringing his kingdom.
kwa sababu Yesu alikuwa ni mfalme na alikuwa anauleta ufalme wake kwetu.
So the gospel is, it's not only good news, but it also has some content to it. There's some things we need to know.
Kwa hiyo ndani ya Injili kuna vitu ambavyo inatupasa sisi kuweza kuviangalia.
So like we've said, Jesus is the anointed one, the Christ, and he's also the king.
Kama tunavyosema Yesu Kristo ni mpakwa mafuta na ni mfalme.
So how would this king become a savior?
Ni jinsi gani huyu mfalme atakuwa mwokozi?
Jesus would become a savior through his death and resurrection.
Yesu atakuwa mwokozi kwa kufa kwake na kufufuka kwake.
So the people of Israel were expecting this king, this Messiah to come.
Watu wa Israeli, taifa la Israeli walikuwa wanamsubiria kwamba Masia atakuja.
But many of them were expecting a king that would come And would be a kind of warrior,
Walikuwa wanategemea mfalme atakayekuja atakuwa ni mfalme ambaye atakuwa ni shujaa
one that would chase the Romans out.
kuwafukuza taifa la Warumi nje ya mji wa nchi ya Israel.
But there were also prophecies that this king would be a suffering servant. He would come as a servant and he would suffer.
Lakini ilikuwa imetabiriwa kwamba mfalme huyu atakuja na ataingia katika mateso.
So, and this is something that it seems many people in Israel were not really aware of, or they didn't understand properly.
Kwa hiyo katika jambo hili taifa la Israeli hawakuweza kuelewa vizuri.
So we see this kind of prophecy in Isaiah 53.
Tunaona tamko hili limeandikwa katika kile kitabu cha Isaya 53.
So let's read Mark chapter 10, verse 45,
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 20 na wa 45.
where it's talking about that Jesus would come to serve,
Wakati inazungumzia kwamba Yesu Kristo atakuja kuokoa
and he would come to lay his life down.
na atakuja kutoa uhai wake.
Okay, verse 45, for even the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many.
Katika kile kitabu cha Marko 10 ule mstari wa 45 anasema kwamba wakafika Marko 10, it is Mark 10:45.
45, yeah.
Katika kitabu cha Marko 10 ule mstari wa 45 anasema kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
So when he says a ransom, it's a price that was paid to set people free.
Maana hapa anaongelea kwa habari ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuwaweka watu kuwa huru.
And similarly, if we look in 1 Corinthians chapter 15, verse 1 to 3.
Kwa hiyo tukienda katika andiko linalofanana na hilo katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
So here Paul makes a connection between the gospel and Jesus dying for our sins and being raised to life.
Hapa Mtume Paulo anaunganisha injili ya jinsi Yesu alivyokuja na kuutoa uhai wake.
So 1 Corinthians 15, verse 1 to 3. Now I would remind you, brothers, of the gospel I preached to you, which you received and which you stand, and by which you are being saved, if you hold fast to the word I preached, unless you believed in vain. For I delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sins in accordance with the Scriptures, that he was buried, that he was raised on the third day in accordance with the Scriptures.
Ile Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, basi ndugu zangu na waarifu injili ile niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko.
So it had been prophesied that the Messiah would also suffer and die, and the sins would be placed upon him. He would die for the sins of the world.
Ilitabiriwa ya kwamba Masia atapitia katika, atateswa na atakufa na atafufuka.
So Christ, not only did he fulfill the prophecies that he would come as a king in being like a son of David, but he also fulfilled the prophecies of him of the king suffering and paying for sins.
Yesu Kristo hakutabiriwa tu kwamba atakuja kuwa mfalme, bali alitabiriwa kwamba atapita katika mateso na kuzichukua dhambi zetu.
And he also fulfilled the prophecies that he would not see death, he would be raised to life.
Na ilitabiriwa kwamba atafufuka na atakuwa hai.
So, yeah, when Jesus was crucified, we know that he was raised to life on the third day.
Tunajua Yesu alipokufa alifufuka siku ya tatu.
So, both of these are good news, that Jesus is the King, he died, he paid for sins, and he was raised to life.
Kwa habari hii, hii ni habari njema ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka na alizichukua dhambi zetu na sasa hivi yuko hai.
But there's even more to the good news.
Na ni zaidi ya habari njema.
Jesus, during his time on earth, he healed the sick, he raised the dead, and he set people free from darkness, the spirits of darkness.
Kipindi cha Yesu hapa duniani aliweza kuwaponya watu, aliweza na kufufua watu.
When Jesus began his ministry, he took a scroll of Isaiah 61 and he read it.
Tunamuona Yesu aliweza kukichukua kile chuo cha Isaya 61 na akakisoma.
So let's read in Luke chapter 4, verse 16 to 21.
Tutaenda kuona katika kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 16 hadi wa 21.
It says, "And he, Jesus, came to Nazareth, where he had been brought up. And as was his custom, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
And the scroll of the prophet Isaiah was given to him. He unrolled the scroll and he found the place where it was written,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
"The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty or freedom to the captives and a recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed."
Akasema katika mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Verse 19, to proclaim the year of the Lord's favor
Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
And then he rolled up the scroll and he said, "Today the scripture is fulfilled in your hearing."
Kisha akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
And then we know in Jesus' ministry, wherever he went, he was healing the sick, opening the eyes of the blind. He was setting people free from demonic forces, and he was feeding the poor. He was performing everything that was written of him.
Kwa hiyo kila alipoenda Yesu tunaona alitenda mema. Aliweza kuwaponya wagonjwa, aliponya vipofu na alitenda mema kila sehemu.
We can see a summary of this in Matthew chapter 4, verse 23.
Tunaweza kwenda kuona muktasari katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 23.
It says that, "And he, Jesus, went throughout all of Galilee, teaching in their synagogues and proclaiming the gospel of the kingdom, and healing every disease and every affliction among the people."
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Every disease. So he healed leprosy.
Kila aina ya magonjwa, aliponya ukoma,
He healed afflictions to the eyes,
aliponya watu wenye matatizo ya macho, vipofu,
to afflictions to the ears,
aliponya viziwi.
epilepsy. We remember that boy who was having epileptic fits.
Tunaona yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete
All the various types of afflictions and diseases that the devil was bringing upon people.
na kila aina ya maradhi ambayo shetani alikuwa akiwaletea watu, Yesu aliponya.
The same is true today.
Hata hivi sasa
Jesus is still working in power, healing the sick
Yesu anaponya magonjwa ya aina yoyote na kuwaweka watu huru.
and setting people free. Another part of the good news is that there is a promise of the Holy Spirit being given to us.
Katika injili hii tunaona kuna ahadi ya Roho Mtakatifu kwetu sisi.
So when Jesus died on the cross and then he was raised to life and later he ascended to the Father, he didn't leave us alone.
Tunamuona Yesu alipokufa, akazikwa, akafufuka na akapaa kwenda mbinguni, hakutuacha yatima,
He gave us the Holy Spirit.
alitupa Roho Mtakatifu.
And there's some promises that Jesus would actually be the one who would baptize in the Holy Spirit.
Na tunaona katika haya Yesu Kristo alikuwa ni mmojawapo aliyebatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
So let's read in Luke chapter 3, verse 15 to 18.
Tutaenda kuangalia katika kile kitabu cha Luka 3 ule mstari wa 15 hadi wa 18.
And here we see John the Baptist saying something about Jesus.
Na tunaenda kumuona Yohana Mbatizaji akiongea kwa habari za Yesu Kristo.
In verse 15, as the people were in expectation and all were questioning in their hearts concerning John, whether he might be the Christ, John answered them all, saying, I baptize you with water, but he who is mightier than I is coming, the strap of whose sandals I am not worthy to untie. He, meaning Jesus, will baptize you with the Holy Spirit and fire. His winnowing fork is in his hand to clear his threshing floor and to gather the wheat into his barn, but the chaff he'll burn with unquenchable fire. Verse 18, so with many other exhortations, he preached the good news. So John was preaching the good news about Jesus here.
Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Mstari wa 18. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu.
So even in the upper room, when Jesus was with his disciples, he said, I will ask the Father, he'll give you another helper who will be with you forever.
Hata alipokuwa na wanafunzi wake aliweza kuwaahidi ya kwamba mimi nitaondoka na mtaenda kumwomba Baba atawatumieni Roho Mtakatifu.
And then after Jesus' resurrection, he said to his disciples in Acts chapter 1, verse 5,
Na baada ya Yesu kufufuka alikutana na wanafunzi wake akaongea nao katika Matendo 1 ule mstari wa kwanza na wa 5
Jesus said, For John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
And then if we look in verse 8 of the same chapter, Jesus said, But you will receive power When the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
Na ukienda katika ule mstari wa 8, Mungu anatoa ahadi ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
So we've seen that there are many aspects of the good news.
Tumeona katika mistari mbalimbali ya kwamba hii ni habari njema kwako.
We see that Jesus is a king.
Tunamuona kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mfalme,
Jesus became a savior
Yesu alikuwa ni mwokozi,
by dying on the cross and paying for sins and then being raised to life.
alikufa msalabani akatuokoa na dhambi zetu, hatimaye akafufuka.
We see that Jesus in his ministry healed the sick and he set the captives free.
Tunamuona Yesu katika huduma yake aliponya magonjwa na aliwaweka watu huru.
And we also see that Jesus was the one who baptized in the Holy Spirit.
Na tunaona kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekuwa amebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
So when he went to the Father, he gave us the Holy Spirit.
Na tulivyoelekea pale mbele tukaona kwamba alitupa neema ya kumpokea Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit who will be with us forever.
Na Roho Mtakatifu atakuwa nasi milele na milele.
But now we want to discuss some of the effects of the good news on people when they believe.
Tukwende tukaangalie sasa kitu ambacho mtu anaweza akakipata baada ya kumpokea Yesu Kristo.
What does the good news do for people when they believe?
Habari njema inafanya nini kwa mtu pale anapoamini?
So Jesus, through his death and resurrection, he made some wonderful things possible for those who would believe.
Kupitia kifo cha Yesu Kristo alifanya mambo fulani yawezekane.
The first thing is a promise of salvation.
Kitu cha kwanza ni ahadi ya wokovu.
If you believe in the Lord Jesus Christ, you will be saved.
Ukimwamini Yesu Kristo utaokoka.
Let's read in Romans chapter 1, verse 16.
Twende tukaangalie katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
So here Paul says that, "For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek."
Mtume Paulo hapa anaongelea kwamba kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
If you believe this good news of the gospel that we've been preaching and you receive Jesus, you will be saved.
Ukiamini habari njema tunayohubiri na ukimwamini Yesu Kristo utapokea wokovu.
And this word salvation, it doesn't just mean going and being with the Lord when you die.
Katika hiki kitu tunacho, katika neno hili la wokovu, sio kwamba utakufa na kwenda kukutana na Yesu.
It also means that during this life on this earth, you will experience salvation.
Inamaanisha kwamba katika kipindi hiki cha sasa utapokea wokovu.
You'll be saved from the power of sin.
Utaokolewa kwa nguvu za dhambi.
It also means that you can be healed.
Inamaanisha kwamba unaweza ukaponywa.
You can walk in the health of the Lord.
Unaweza kutembea katika afya ya Mungu wetu.
You can have a sound mind.
Unaweza ukawa na akili njema na ufahamu mzuri.
So this salvation that Jesus made available, this is good news.
Kwa hiyo hii neema ya wokovu hii ni habari njema kwako.
And another promise that is really good news as well is that the gospel promises eternal life.
Habari njema ingine ni kwamba Injili inatoa ahadi ya uzima wa milele.
If you believe in Jesus Christ, if you believe that he's the Son of God, you will have eternal life.
Ukimwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, utapata uzima wa milele.
Let's read in 2 Timothy chapter 1, verse 9 to 10.
Tutaenda kuangalia katika kile kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10.
It says that who, talking about Jesus, saved us and called us to a holy calling, not because of our works, but because of his own purpose and grace, which he gave us in Christ Jesus before the ages began, and which now has been manifested through the appearing of our Savior, Christ Jesus, who abolished death and brought life and immortality to light through the gospel.
Hapa anamuongelea Yesu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye, kwa makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufufuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
So when you believe in Jesus Christ, you are saved, you receive eternal life.
Ukimwamini Yesu unaokoka na unapata uzima wa milele.
That means you will live forever with the Lord.
Ni kwamba utaishi milele na Mungu wetu,
And you will also experience the kind of life that God experiences, the joy, peace, love, happiness.
na utapata neema, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na kicheko.
And just as the Lord is full of joy and peace and hope and love, we can also experience that quality of life.
Kama Mungu wetu alivyo na furaha, alivyo na amani, nao utakapompokea Yesu Kristo utapokea vitu vyote hivyo.
So what makes all of this really good news is that this gospel is a gospel of grace.
Hii habari tunayokuhubiria, hii ni habari njema ya neema kwako.
It doesn't involve us having to do good works.
Haihitaji wewe binafsi kuanza kufanya matendo mema.
We just need to believe in the Lord Jesus Christ.
Hapa unachopaswa ni kuamini katika Yesu Kristo.
That's why it's the gospel of the grace of God.
Ndiyo maana tunazungumzia ni Injili yenye neema.
We read in Acts chapter 20, verse 24.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Matendo 20 ule mstari wa 24.
So Paul is talking here, saying, I do not account my life of any value, nor as precious to myself, if only I might finish my course and the ministry I received from the Lord Jesus to testify to the gospel of the grace of God.
Hapa Mtume Paulo anazungumzia kwamba lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
So Jesus defeated death, he defeated sin, he defeated Satan,
Yesu aliishinda kifo na mauti na alimshinda shetani
and he has brought about eternal life.
na alituletea uzima wa milele.
And everything that Jesus has accomplished is a free gift.
Katika yote haya Yesu alihitimisha mambo yote na akatupa vipawa ambavyo ni vya bure.
All we need to do is receive it by faith.
Swala ni wewe kupokea kwa njia ya imani.
So in Ephesians chapter 2, verse 8 to 9, we see something about the grace of God and salvation.
Katika Waefeso 2 ule mstari wa 8 na wa 9 tunaenda kuona kwa habari ya jambo hili la wokovu.
So Paul is writing to the Ephesians and he says, "For by grace you have been saved through faith. And this is not of your own doing, it's a gift of God, not a result of works, so no one can boast."
Mtume Paulo anazungumzia kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu wetu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
So salvation is a free gift,
Kwa hiyo wokovu ni kipawa cha bure
and it's received through faith.
na kinapokelewa kupitia imani.
So really we can see that the gospel is good news from beginning to end.
Kwa hiyo tunaona kwamba Injili ni neema ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Now this gospel, when it's being taught, when it's being preached, it's not just words.
Injili inapohubiriwa sio kwa maneno matupu.
When the gospel is being preached, the Holy Spirit anoints the words and it comes in power.
Injili inapohubiriwa, Roho Mtakatifu huwa anaipaka mafuta Injili na katika nguvu.
And we see this in some places like 1 Thessalonians chapter 1 verse 5.
Tutaenda kuiangalia hii katika baadhi ya sehemu, lakini tutaenda kusoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5.
So Paul says, our gospel came to you not only in word, but also in power and in the Holy Spirit, and with full conviction.
Mtume Paulo anasema kwamba Injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi vilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yetu.
It's that same power that raised Christ from the dead.
Ni nguvu ndio iliyomtoa Yesu Kristo katika wafu.
That same power comes through the Holy Spirit when the gospel is preached.
Kwa hiyo nguvu inakuja kupitia Roho Mtakatifu wakati Injili inahubiriwa.
So in 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 5, Paul says a similar thing.
Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2, Mtume Paulo anaongelea kitu kile kile.
So Paul says, when I came to you, brothers, I did not come proclaiming to you the testimony of God with lofty speech or wisdom. So he's saying I didn't come with a lot of human wisdom. For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and him crucified. We can read verse 1 and 2.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Mstari wa 2, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
So Paul had a lot of knowledge,
Mtume Paulo alikuwa na elimu kubwa,
but he decided he's just going to preach Jesus Christ and Jesus Christ crucified and raised to life.
lakini alienda kumhubiri Yesu Kristo ya kwamba Yesu Kristo alikufa na Yesu Kristo alifufuka.
Then we can go to verse 4.
Tunaweza kwenda kwenye ule mstari wa 4.
And Paul says, and my speech and my message were not in plausible words of wisdom, but in a demonstration of the Spirit and of power, so that your faith might not rest on the wisdom of men, but in the power of God.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho Na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
This is what myself and my friend Albert have seen when we've been preaching the gospel. People start crying. Some people fall down on their knees.
Hii mara nyingi tunapokuwa tunazunguka kuhubiri injili sehemu mbalimbali, tumewahi tunaona watu wakifunguliwa, watu wakitoa machozi.
That's the power of the Holy Spirit.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
We're going to finish with Romans chapter 15, verse 18 to 19.
Tutaenda kumalizia katika kile kitabu cha Warumi 15 kuanzia ule mstari wa 18.
And here we can actually see that the power of the Holy Spirit being demonstrated is also part of the gospel.
Na hapa tutaenda kuona ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ni dhahiri hata sasa.
So Paul says in verse 18, I will not venture to speak of anything except what Christ has accomplished through me, to bring the Gentiles to obedience by word and deed, by the power of signs and wonders, by the power of the Spirit of God, so that from Jerusalem all the way to Illyricum I have fulfilled the gospel of Christ.
Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikiwa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu.
So the same power of Christ by the Holy Spirit is available today.
Tunavyoongelea hapa, nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu ipo hata sasa hivi.
Salvation is available today.
Hii wokovu unapatikana sasa hivi.
If you've been watching and you don't have a relationship with God through Jesus,
Kama ulikuwa unatusikiliza na kuangalia na huna mahusiano na Yesu Kristo,
today is the day that you can receive salvation.
leo ndio siku yako ya kumpokea Yesu.
You can receive the forgiveness of your sins.
Unaweza ukapokea msamaha wa dhambi zako.
You can receive eternal life.
Unaweza kupokea uzima wa milele.
You can be completely set free. You
Unaweza ukafunguliwa na jambo la aina yoyote linalokutesa.
can receive the Holy Spirit.
Unaweza kumpokea Roho Mtakatifu.
So we're going to end in a prayer. And if that's you and you want to receive Jesus today, pray with us.
Tutaenda kumalizia kwa maombi, na kama wewe hujawahi kuokoka, utaenda kuomba pamoja na sisi.
Thank you, Lord Jesus, for paying the price for me.
Asante Bwana Yesu kwa kulipa gharama kwa ajili yangu.
I believe that you died on the cross for my sins.
Naamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
I believe that you are raised to life on the third day.
Ninaamini ya kwamba ulifufuka siku ya tatu.
I believe you are seated at the right hand of the Father.
Ninaamini umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
I believe that you are the Son of God.
Naamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Today, I invite you to be my Lord and my Savior.
Today, leo ninakukaribisha kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
I give my life to you.
Nakupa maisha yangu kwako.
I welcome you, Holy Spirit, into my heart.
Nakukaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Congratulations if you've prayed this prayer with us. You have also received salvation.
Hongera kwa kuomba pamoja na sisi. Saa hii ninavyoongea na wewe umeshaokoka, hata kama ulikuwa na dhambi zote zimefutwa.
We trust that you will find a good fellowship to join, and you can begin reading the Word of God and coming to understand how good God is.
Tunaamini utaenda kumtafuta Yesu kwa watu ambao wameokoka kama wewe, na utaanza kulisoma neno la Mungu na kupata mafundisho ya kukulia wokovu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.